Yaani nikimeza mate pananiuma sana hapa.
Ukimeza mate anakuuma sana.
Hata nikila chakula.
Hata ukila chakula. Okay. Kuna ndugu imetokea namna sasa hivi kuna namna kwenye koo kuna shida, unapokuwa hata unapotaka kumeza mate unaona koo haliko sawa, haliko vizuri, inakusumbua, inasumbua. Wakati mwingine unaona kabisa kuna some pain, kuna maumivu kwenye koo lako. Karibu dada, tusikie.
Niliamka jana.
Ilianza jana. Nini?
Hali yaani nikimeza mate pananiuma sana hapa.
Ukimeza mate anakuuma sana.
Hata nikila chakula.
Hata ukila chakula. Okay. Mtazame mimi. Out.
Toka.
Be healed in Jesus' name now.
Uponywe katika jina la Yesu sasa.
Now.
Sasa uponywe katika jina la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name. You are healed.
Umeponywa.
Tazama mimi. Yesu Kristo amekuponya.
Asante.
Meza mate. Unasikiaje? Mpe mic, unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Meza tena. Unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Mwanzo ulikuwa ukimeza unasikiaje?
Yaani hata asubuhi hata chai ilinishinda.
Hata chai ina shida. Alo, kuna chai hapo? Kuna chai hapo? Chai ipo? Nenda kanywe chai mwanangu. Kanywe chai alafu utakuja kutupa matokeo hapo.
Prophet of God.
Yes.
Prophet of God, na mheshimu Mungu wako.
Mungu wangu aheshimiwe.
Kulikuwa na dada yetu ambaye alikuwa anapitia namna ya maumivu, ilitolewa prophecy, ujumbe wa kinabii, ambaye alikuwa anapitia maumivu makali katika shingo na akiwa anashindwa kumeza mate kwenye koo.
Ndio. Kwenye koo. Ndio.
Ulivyotoa maelekezo akanywe chai, ameenda amekunywa chai vizuri tena na vitafuno. Na hajasikia maumivu.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Tumsikie eti umekunywa chai
Ndio, na vitafunwa.
na vitafuno. Umekula vitafuno gani?
Nimekula mkate.
Umekula mkate. Ulivyokula umejisikiaje?
Najisikia vizuri Prophet.
Unajisikia vizuri kabisa?
Najisikia vizuri sana.
Vizuri sana. Kimepita vizuri, chai imepita, mkate umepita, haujasikia maumivu.
Vizuri. Sijasikia.
Imekuwa kwako. Hongera, makofi kwa Mungu aliye hai. Hongera sana. Hongera, huyo ndio Yesu Kristo Mungu tunayemtumikia. Huo ndio ufalme wetu sisi. Na ndio ufalme ambao unaishi wewe.